Katika kudhibiti uhalifu, hasa migogoro ya mara kwa mara inayoendelea kwa wananchi wetu. Pia ni moja ya njia ya kubaini viashiria vya uvunjifu wa amani kabla ya kutokea, kutendeka na kuweka mikakati madhubuti ya kukabiliana na uhalifu huu. Katika kutekeleza majukumu na kazi zao za wakaguzi wa kata, ni lazima washirikiane na viongozi wa serikali waliopo kwenye kata na viongozi wengine wa kijamii ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa akiwataja, na ninyi ndio ninyi wote ambao mlioko hapa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wazee maarufu katika swala zima la ulinzi na usalama. Hivyo basi, wakaguzi hawa tunatarajia waendeleze ushirikiano na viongozi hao ambao wana nguvu kubwa ya kukemea na kukataza vitendo vya uvunjifu wa amani. Watashirikiana na vikundi vya ulinzi vya kujitolea kama vile Wasalama, Sungusungu, makampuni binafsi ya ulinzi yaliyoko katika maeneo yao, kwenye maeneo yao ya kata wanakofanyia kazi. Lakini la tatu, watahamasisha kuanzishwa kwa mpango wa ulinzi jirani katika himaya zao. Watahamasisha ulinzi kulingana na maeneo na kata walipo. Kama kuna tatizo kubwa la wizi wa mifugo, fine, wataangalia kuweka makundi ya ulinzi wa mifugo. Kama ni wizi wa kuvunja magodoro na kuiba mipunga, vivyo hivyo wataangalia kulingana na maeneo waliyopanga. Lakini watafanya jitihada za kuwezesha upatikanaji wa misaada ya kijamii katika kata zao. Watatoa ushauri wa kisheria na kuelimisha masuala mbalimbali yanayotatiza jamii. Baadhi ya hawa mapolisi kata waliokuja kwenu ni wataalamu wa kisheria, wamesomea sheria na wamebobea kwenye sheria. Kwa hiyo naamini watendaji pamoja na waheshimiwa madiwani mnaweza mkawatumia kabisa katika kupata changamoto zozote zinazowasumbua kwenye maeneo yetu.
Kamanda IGP wetu Kamanda Sirro kwa kufikiria maamuzi haya ya kuwaleta hawa vijana kwenye ngazi ya kata. Kwa jinsi ukubwa wa nchi yetu ulivyo, huduma ya polisi inahitajika sana, na wakati mwingine uhalifu unakuwepo kwa sababu tu ya kukosekana mtu wa kutoa elimu. Vijana hawa ambao wamepokelewa leo wengi ni maofisa ambao wakiwepo kule watatusaidia sana kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi, na pia watatoa elimu na wataimarisha mshikamano katika jamii. Na sisi tumewapokea, tumeshirikiana na kamati ya usalama na maridhiano, watu wa kanisa, mashehe mbalimbali walikuwepo, wazee maarufu, na wamefurahia sana uamuzi huu.
Hapo awali jamii yote kwa ujumla ilikuwa inaona kwamba kati ya polisi na raia ni uadui. Wakimuona polisi walikuwa wanakimbia, kwamba polisi kila akionekana basi amekuja kuwakamata, ikaundika zama kama ni uadui kati ya raia na polisi. Lakini katika mkutano huu wa leo, aidha kikao cha leo, tumejifunza kwamba kumbe polisi na raia ni marafiki na wanakuja kwenye kata zetu kwa ajili ya kutusaidia katika ulinzi, pia katika masuala yote ya kijamii.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Kamanda RPC wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Ulrich Matei, lakini na timu yake yote ambayo amekuja leo wilaya ya Mbarali kwa ajili ya kuwatambulisha, lakini pia kwa ajili ya kufanya utambulisho maalum na kuwakabidhi rasmi askari polisi kata ambao ni kwa ajili ya kusaidia usalama pamoja na ulinzi kwenye kata husika. Nishukuru kwa sababu ni programu ambayo ni nzuri, itasaidia sana kupunguza matukio mbalimbali ya uhalifu, uvunjaji wa sheria, lakini pia kwa ajili ya usalama wa watu. Watu watakuwa salama na mali zao na hatimaye hata shughuli sasa zitaendelea bila matatizo yoyote. Niseme tu kwamba kama ambavyo tumejadiliana, tutajitahidi kama halmashauri tuwatafutie polisi kata wetu wote 20 pikipiki kwa ajili ya kusaidia usafiri, ili linapotokea tukio lolote waweze kulifika kwa haraka na kuweza kutafutia ufumbuzi. Ninashukuru leo alikuwepo pia mheshimiwa madiwani ambao ndio wanafanya maamuzi ya matumizi ya fedha za halmashauri, na wote wameridhia kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la kuwatafutia polisi kata ambao ni wenzetu kwa ajili ya kutusaidia katika shughuli mbalimbali.